Fanya utafiti kuhusu hali ya elimu katika jimbo la Ubungo, na tulifanya hivyo kwa sababu katika ajenda zangu kipaumbele cha kwanza cha kwangu ilikuwa ni elimu. Na niliweka kipaumbele elimu kwa sababu naamini umaskini wa Tanzania kwa wananchi wetu, silaha muhimu sana ya kupambana umaskini ni elimu. Watoto wetu wakipata elimu nzuri itakuwa ni silaha kubwa ya kuwafanya waondokane na umaskini ambao wazazi wao wanao. Hiyo ndio silaha ambayo naamini, na ndio maana nikaweka kipaumbele kwamba ni elimu. Baada ya kufanya utafiti ule, pamoja na mambo mengine, niligundua kwamba mmoja wa wanafunzi katika jimbo la Ubungo wanafanya vibaya sana somo la hesabu kama ilivyo katika nchi nzima. Katika Tanzania mwaka 2020 wanafunzi waliofaulu somo la hesabu katika kidato cha 4 walikuwa wanafunzi 20% peke yake. Yaani katika wanafunzi 100 waliofaulu walikuwa wanafunzi 20 peke yake. Kwa upande wa jimbo la Ubungo, katika wanafunzi 100 wanafunzi waliofaulu hesabu walikuwa wanafunzi 11 peke yake, kwa hiyo asilimia 11.6. Jambo lilinishtua sana kwa sababu niliona kwamba katika jimbo la Ubungo sisi tupo Dar es Salaam. Dar es Salaam maisha yetu ni biashara na ujasiriamali. Kama wanafunzi wanafeli somo la hesabu itakuwaje? Na sisi katika elimu tunafahamu masomo matatu muhimu sana ni hisabati, lugha na sayansi. Wanafunzi lazima wamudu masomo haya matatu kama tunataka future yao iwe nzuri. Kwa hiyo nikaamua kuanzisha motisha kwa upande wa walimu ili wafundishe somo la hesabu vizuri na kwa upande wa wanafunzi wajifunze hesabu. Kwa hiyo nikaita kuchochea kiu ya kujifundisha na kujifunza hesabu. Tunachocheaje? Tukasema mwalimu yeyote ambaye mwanafunzi wake atapata somo la hesabu A atapata shilingi 100,000 kutoka kwa mbunge, na mwanafunzi ambaye atapata A atalipiwa ada shilingi 70,000 kwa maana akijiunga na shule ya serikali ya kidato cha 5 na cha 6, na atakayepata B atalipiwa shilingi 35,000 kwa maana ya nusu ada. Kwa hiyo tunampunguzia mzazi gharama hiyo, na wazazi watabaki na gharama zingine, nauli na mayuniform na kadhalika. Kwa hiyo kweli mwaka matokeo yalipotoka mwaka jana, wanafunzi 30 wakawa wamepata A na wanafunzi 31 wakawa wamepata B. Kwa hiyo walimu tukafanya sherehe ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Mkenda, mwaka huu mwezi wa pili nadhani, akaja akawapa walimu 100,000 zao zao, na sasa tukasema na wanafunzi muda wao ukifika tutawapa ile ada yao. Kwa wanafunzi hawa wamefaulu. Leo tumetekeleza ahadi yetu, tumewapa 70,000 wale ambao wamepata A wanakwenda katika shule mbalimbali kama ambao mliwasikia wakijitambulisha, na wale wa B tunawapa shilingi 35,000. Na ili kupunguza usumbufu, mwaka huu tumalize kabisa, tumelipa ada yote kamili shilingi 70,000 na wale 35. Kwa hiyo mwaka wa kwanza imeisha. Wakimaliza mwaka wa pili, Mungu atupe uhai, mwakani tena tutawalipia ile iliyobaki. Natarajia kwamba tutakutana nao tena mwaka 2024 25 watakapoingia vyuo vikuu. Kwa hiyo niwatakie vijana wetu hawa, watoto wetu, kila la heri, wakasome kwa bidii, na naamini hiki ambacho tumekifanya kitawachochea wakafanya vizuri zaidi. Tunatarajia wote hawa wafaulu vizuri kidato cha 6 ili hatimaye wote tuone katika vyuo vikuu mbalimbali Tanzania na nje ya nchi. Baada ya kusema hayo, tuwaombe, tuwatakie kila la heri, niwapongeze wazazi kwa kulea watoto vizuri hawa, tuendelee kuwalea ili hatimaye wafanye vizuri, wafaulu vizuri, wapate maisha mazuri, waweze kutukomboa wazazi. Na kila mzazi anataka mtoto wake afanye vizuri kuliko yeye. Mtoto wetu anataka mtoto wetu awe na maisha mazuri kuliko sisi wazazi, na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukaweza kuondokana na umaskini katika nchi yetu. Na hii tunaunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafanya vizuri. Baada ya kusema, nawashukuru sana, asanteni na tuwatakie kila la heri katika safari yenu.
Asante, ubarikiwe sana.
Asante.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Amemuona mama, mama, mama. Rais wetu jama, mama, mama. Amiri jeshi mkuu, mama, mama. Anapendwa na wengi, mama, mama. Ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji sa chini kwa Tena mpenda haki, uonevu hataki, mikopo elimu kaweka safi, mashule kwa zanati, kapinga zile kodi zote siso halali, vina uhuru sasa vyombo vya habari, zote kesi za uonevu kafutilia mbali, kapunguza faini za bodaboda, sasa mambo shwari. Tanzania ya Mama Samia